Leo ni moja kati ya siku kubwa sana kwenye Vitasa Nje ya Ulingo. Tunaye mbabe, naweza kusema ni mbabe kwa sababu yeye ndio bondia pekee ambaye amempiga bondia nambari 1 nchini Tanzania, lakini huyu pia ni mbabe wa hivi karibuni ambaye alionyesha uwezo wake round ya 4 tu akamaliza kazi, licha ya kwamba alitangaza kipindi fulani kustaafu, ni kawaida kwa mabondia, akarejea na urejeo wake alitua ulingoni pale Majimaji Songea na akaonyesha na kazi na Karim Mandonga, lakini Karim Mandonga alisalia tu mbabe wa maneno, lakini vitendo kwenye ring hakuwa navyo hata kidogo. Round ya 4 unaweza kusema chali. Sasa kabla ya kwenda au kuzungumza naye, hebu tumfahamu kwa kiasi chake. Je, Shaban Kaoneka yeye ni nani? Walau umjue kwa wasifu wake tu, kisha tukirejea tutazungumza naye hapa, lakini huyu hapa kwa uchache ni Shaban Kaoneka.
Na huu ni wasaa wa kwenda kumfahamu mgeni wetu wa siku ya leo, na ufuatao ni wasifu wa mbabe wa Karim Mandonga, Shaban Kaoneka. Karibu twende pamoja. Shaban Kaoneka sio jina geni masikioni mwa wapenzi na wafuatiliaji wa mchezo wa masumbwi nchini. Bondia huyu amezaliwa mwaka 1989 jijini Tanga, na ndani ya jiji hilo ndipo ambapo Kaoneka alipatia makuzi yake pamoja na elimu ya msingi. Akiwa kijana mdogo hapo jijini Tanga, Shaban Kaoneka alikuwa akipenda kutembelea jimu mbalimbali za ngumi na kutazama watu walivyokuwa wakijifunza mchezo huo wa masumbwi. Kadri ambavyo alikuwa akitazama wenzake wakicheza taratibu, akajikuta akianza kuwa mpenzi wa mchezo huo. Alipofika umri wa miaka 16, rasmi Shaban Kaoneka akaanza kujifunza mchezo huo wa masumbwi akiwa bado hapo hapo jijini Tanga. Na ilipofika mwaka 2007, Kaoneka alihama jijini Tanga na kuhamia Dar es Salaam, ambapo alikuwa akijihusisha na shughuli za uuzaji wa mitumba kwenye soko la Ilala. Na wakati akiendelea na shughuli za uuzaji wa mitumba, bado alikuwa akiendelea kujifunza mchezo huo wa masumbwi. Na ndani ya muda mfupi akiwa Dar es Salaam, Kaoneka akafanya maamuzi ya kujiunga na ngumi za ridhaa, ngumi ambazo alifanikiwa kushiriki mashindano kadhaa yakiwemo mashindano ya ubingwa wa ridhaa wilayani Ilala. Hakudumu kwa muda mrefu kwenye ngumi za ridhaa, ni ndani ya mwaka mmoja tu Kaoneka alikuwa amecheza ngumi hizo. Ilipofika mwaka 2012 akajiunga rasmi na ngumi za kulipwa. Pambano lake la kwanza kama bondia wa ngumi za kulipwa ilikuwa dhidi ya Idi Kigula tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2012 kwenye ukumbi wa PTA Sabasaba, pambano ambalo lilifika tamati kwa Kaoneka kupoteza kwa TKO. Shaban Kaoneka ambaye ndio bondia pekee aliyewahi kumpiga bondia namba 1 kwa sasa Tanzania, Hassan Mwakinyo mwaka 2016, mpaka sasa amecheza jumla mapambano 33, akishinda 10, akipoteza 16 na akitoka sare mapambano 7. Huyu ndiye Shaban Kaoneka ambaye anacheza kwenye stance ya Orthodox. Kwa mujibu wake anasema alikuwa akivutiwa mno na mabondia Mike Tyson na Rashid Matumla. Endelea kutazama Nje ya Ulingo.
Yes, huyo ndio kwa uchache tu ni Shaban Kaoneka, lakini mabibi na mabwana, kona ya buluu na kona nyekundu, niwaambieni tu kwamba hapa tunaye Shaban Kaoneka. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Si mchezo. Huyu ndio Shaban Kaoneka. Bwana, una AKA?
Asina ke mimi Shaban Kaoneka.
Kwa nini una AKA? Yaani wewe AKA unakosaje AKA bwana, ndio unakosaje AKA?
Sina.
Wenzako mwanao Mandonga Karimu ana mtu kazi.
Yani wewe kwa nini una yani
Kwa kule Mbagala unajua sumu wa Irambu.
wanakuita nani?
Sumu wa Irambu.
Sumu hailambwi.
Sumu wa Irambu.
Ah, Sumu wa Ilambwi.
Kwa hiyo kilamba sumu shughuli imekuta.
Lazima kazi imekuwa.
Ah, kumbe.
Kwa hiyo ndugu yetu bwana Karim Mandonga alilamba sumu, sio maana yake.
Lazima sumu.
Ah, kumbe AKA yako ni Sumu wa Ilambwi.
Sumu hailambwi.
Shaban Kaoneka AKA Sumu Hailambwi.
Sumu hailambwi.
Yaani sumu sio kulamba tu kaka.
Sasa hapo inategemea ni aina gani ya sumu sasa.
Sumu hata kuonja kaka, hutaki kuonja. Nategemea ni aina gani ya sumu? Kwani kuna
Kuna sumu za aina nyingi.
kivipi yani? Wewe unafikiri hii ni sumu ya namna gani?
Kuna sumu ziko baadhi ya sumu ambazo ziko baadhi ya sumu
Sumu sumu tu. Sumu sumu tu. Sumu sumu tu.
Wewe unaposema
ziko baadhi ya sumu ambazo ukizitia mdomoni kwenye kinywa zinaweza zisikuletee kifo. Kwa mfano sawa.
Ah, wewe bwana wewe.
Na ziko baadhi ya sumu kama sumu ya panya, ile sumu ya panya kwa mfano dawa hii dawa ya kawaida, hizi dawa za matibabu iki expire inabadilika kuwa sumu.
Wewe unasema kwa mfano gani? Wewe umetoa mfano, mbona umeishia kwenye mfano sumu gani? Ah, Idani bwana, mbona unaenda mbali?
Sasa sisi sumu hailambwi. Wewe kama unataka kujaribu nawe kufanya majaribio.
Sumu ya panya hiyo, au sio?
Shaban, karibu sana.
Asante sana.
Tuna furaha sana kuwa na wewe, lakini vile vile hongera sana kwa kurejea kwako.
Asante sana.
Hakika imekuwa ni wakati mzuri sana. Tulikuwa pamoja pale Songea mara ya mwisho pia tulikaa tukafanya VitasaNjeYaUlingo, tulikaa naye kabla ya pambano.
Siku moja kabla ya event ile ya.
Yes. Kwa sisi tunafurahi sana kuwa na wewe.
Nashukuru sana, nashukuru.
Watanzania wanajiuliza, jina Shaban Kaoneka limekuwa kubwa sana hapa katikati, lakini huyu Shaban Kaoneka tumeona wasifu wako hapo. We ulianzaje kuingia kwenye ngumi kaka?
Ngumi bwana, mimi nilikuwa na marafiki zangu wanapenda sana ngumi.
Mbagala au wapi?
Kipindi niko Tanga.
Uko Tanga? Kwa hiyo ni mwenyeji wa Tanga. Mzaliwa wa Tanga. Kwa hiyo ilikuwaje? Maana Tanga watu wanapenda ngumi sana, eh?
Nilikuwa na mimi rafiki zangu wanapenda sana ngumi. Mimi nilikuwa yani naenda mazoezini, nilikuwa nakaa tu sifanyi mazoezi, naangalia. Nilikuwa napenda tu kuangalia. Lakini baadaye nikajikuta na ule mchezo na mimi inaniingia kwenye damu, nikaanza kufanya mazoezi.
Na hiyo ilikuwa ni ukiwa na umri gani?
Kipindi kile nilikuwa na sasa miaka kama 10, 15.
Miaka 15 hivi. Kwa ni muda mrefu. Kwa sababu sasa hizi miaka 26 au miaka mingapi sasa unayo?
Sasa hivi natafuta miaka 32.
Ha? Una miaka 32?
Hiyo 32 ya kazi kwenye makaratasi au 32 yenyewe wenyewe? Maana mimi ninavyojua au mimi naishi nao sana mabondia. Mabondia wengi hata wacheza mpira wanakuwa na umri wa kazi, wana umri wao wa kazi, wanakuwa na umri wao halisi. Sio unaelewa?
Kwani mabondia kwenye football huko kigezo cha umri wake kinazingatiwa sana.
Hata kwenye boxing. Hata kwenye boxing pia.
Kwani huku sasa kuna shida gani ya
Hata kwenye boxing pia huwa wanapunguza kidogo.
Yaani Shabani, usitupige lakini
Yeah. Hiyo
Anachomaanisha ni kwamba umri ambao unautaja umepika, yani sio umri wako halisi.
kwenye makaratasi wenyewe wote
Ni umri wangu
Umezaliwa mwaka gani?
32.
88.
88.
88,
Kwa 36.
32.
32?
Yeah, sawa.
88 32.
Sawa.
Bah, bwana hongera sana. Sisi tunakuzingua bwana, tunajua hilo. Lakini kubwa zaidi baada ya kuwa pale Tanga, na mimi leo ndo nimejua kwamba wewe Kaoneka ni
Na mimi nilikuwa sijui pia.
mkazi wa Tanga. Kwa hiyo umezaliwa Tanga, wazazi wako Tanga au wako hapa Dar es Salaam mpaka sasa hivi?
Wazazi wako Tanga, wazazi wako Tanga.
Na wewe kwenye familia ni wangapi?
Hii familia ni wanne.
Wanne. Na mpo wangapi?
Hapo watano.
Mpo watano pekee. Na kwenye familia pale kuna yoyote ambaye anapigana? Si.
Anayepigana Kaoneka tu peke yake.
Wewe peke yako. Haikuwa ngumu wewe kwenye familia ambayo haina mtu yoyote ambaye anapigana na wewe ukajitambulisha kwamba unataka kuwa bondia?
Hamna, sema watu walikuwa wananizunguka ndio walikuwa ngumi ngumi, lakini niko nyumbani pale na hata nyumbani familia ilikuwa haipendi.
Familia ilikuwa haipendi kabisa.
Haipendi.
Sasa ilikuwaje? Maana familia lazima uisikilize. Ilikuwaje mpaka ukaanza
Hivyo mpaka baadaye wakazoea.
au kufukuzwa nyumbani?
Hamna.
Walikuwa na kuvumilia.
Nilikuwa navumilia.
Kesi zikija nyumbani, umepiga mtu umempasua.
Na bahati nzuri mimi toka nimeanza kucheza ngumi sijawahi kupigana mtaani. Sijapigana mtaani.
Hujawahi kupigana kabisa mtaani. Kaoneka, kuna mtu amekaa anajiuliza, anakuangalia, anakuona kwamba wewe mbona kama ni mpole, lakini akiingia ulingoni mkali.
Ndio.
Kaoneka, wewe ni mtu wa namna gani? Yaani mtu akwambia ujieleze, wewe ni mtu wa namna gani?
Kwa asili mimi ni kweli ni mpole. Mimi ni mpole, sinaga mambo mengi. Unaona? Ndio asili yangu ni upole.
Upendi kuongea, kuzungumza zungumza.
Sinaga, sipendi kuongea.
Sasa na kazi yenu yenyewe inahitaji kuzungumza. Yaani unajua mabondia wengi maneno pia yapo.
Kuzungumza mimi waga hata kuzungumza sinazungumza, nazungumzaga maneno machache. Yaani nazungumza maneno machache.
Na akitokea rafiki
Lakini yenye faida.
yako yeye anaongea sana, yani mtu wako karibu anaongea sana, anakuwa anakuboa.
Hamna.
Una marafiki wa namna hiyo?
Wao wengi sana. Wengi sana.
Kwa unawavumiliaje wakati wewe sio mzungumzaji?
Sasa sinajibu mengine naamua kunyamaza. Yaani kuna ambavyo nihusu kujibu, najibu. Vingine ambavyo nihusu na nyamaza.
Kwa mfano ni mazungumzo gani mkikaa hivi huwa ya kupendezi, upendi kuzungumza, yani upendi kuyasikia?
Yaani mimi sipendi kukaa kumuongelea mtu.
Ukaa kumuongelea mtu hapo, kumsimanga au kumsema kufanya.
Kumsimanga, yani kumsema vibaya.
Lakini ndio mfumo wetu wa maisha. Unajua hapa hata ukitoka tunaweza kaanza kukumaliza wewe. Sasa ni mfumo wetu wa maisha. Sasa unaanzaje kuukataa huo mfumo? Kwa sababu unaweza kusema katika asilimia hata 70 hivi ya watu huwa unawazungumzia pia watu wengine. Sasa unasemaje kwamba upendi kumzungumzia mtu au kwa namna gani? Au mimi sijakuelewa?
Yaani kumzungumzia mtu vibaya. Umeona?
Sipendi. Na kuongea ongea sana mimi.
Kumzungumzia mtu vibaya. Upendi mazungumzo gani?
Sina mazungumzo kama bwana yule iko hivi iko hivi.
Upendi kabisa. Bwana, ukiwa unaongea na Shaban Kaoneka, hakikisha unachagua maneno ya kuzungumza naye. Hapendi kumwongelea mtu, hiyo ni kwa baadhi tu ya uchache yale ambayo ameyazungumza. Aidan, ukiangalia Shaban Kaoneka kwenye mapambano yake, jumla kwenye box record nafikiri ana mapambano 32, si ndivyo? Ambayo umepigana. Kuna mengine ambayo umeshinda kwa KO, lakini vile vile kuna mapambano mengine mengi tu ambayo umepigwa pia kwa KO. Hebu tuambie ni nini hasa? Kwa sababu nikiangalia pia umepigwa mapambano mengi kwa KO. Ni kwamba Shaban Kaoneka si bondia mzuri au alikutana na mabondia wengine ambao walikuwa wazuri zaidi walimzidi mbinu?
Unajua mimi ukifuatilia boxing yangu unakuta kuna mechi nyingine nyingi kweli imekuwa KO, lakini sasa kuna kipindi nacheza ngumi ilikuwa box link ile uingizi picha, uingizi video. Kwa hiyo mtu ana uwezo yupo nyumbani akachukua jina lako akaingiza kwenye box link, umeona umepigwa.
Ya unataka kutuambia kwamba taarifa ambazo zimewekwa kwenye box record si sahihi.
Sio sahihi. Mimi ninazo mechi kama
Kwa hebu tupe wewe usahihi wako. Wewe umepigana mapambano mangapi, mangapi umeshinda na yapi ambayo ulipoteza? Ili tujue, maana kutoka kwako.
kwa sababu mimi sifuatilii sana kwenye mitandao. Sifuatilii kwa mambo ya mitandao sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe mechi ambazo nazikumbuka mechi hazipungui 25.
25 ndio zikumbuka. Okay. Ngapo karibu unajua mwaka 32, si ndio? 32. Kwa hiyo 25 ndio unazozikumbuka. Ambazo umeshinda?
Ambazo nimeshinda mechi kwanza draw, nilitoa draw ziko pale kama 8 hivi. Alafu nikawa nimeshinda mapambano 10. 10, 11. Mwingine ndo najua nimepoteza.
Na wewe pia umepoteza.
Lakini sasa ukiingia kwenye box yako unakuta nimepoteza mapambano karibia 10. Unaona?
Kwa sio kweli hujapoteza mapambano 10.
Mangapi?
Hata nakuuliza wewe, wewe sio kweli hujapoteza mapambano 10.
Mangapi? Sasa ndio
Au unajipunguzia nini?
Hamna, hamna, hamna.
Maana hao ndo tabia zao hao.
Hamna.
Ndo tabia zao.
Lakini nafikiri pia kwenye swala kupeleka taarifa, mabondia wengi tukiwa tunazungumza nao wanasema taarifa nyingi ambazo zinawekwa wakati mwingine zinakuwa sio sahihi.
Sio.
Yes, ingawa
Lakini si jukumu lenu je kufuatilia? Kama sio sahihi, si jukumu lako wewe kufuatilia?
Sasa kipindi kile ulikuwa uongozi haueleweki. Yaani ulikuwa ni bora hata sasa hivi, lakini zamani ilikuwa uongozi kila mtu ana chama chake, chama chake. Kwa hiyo sasa hata ukifuatilia hamna kitu.
Hamna kitu.
Ingawa utaratibu wa sasa hivi wa BoxRec, taarifa zozote za fight za event yote ya masumbwi inabidi ziambatanishwe na videos ili wale maafisa wa kule BoxRec waweze kujiridhisha kwamba ni kweli hizi taarifa za kimaandishi zina uhalisia, yani zina ukweli ndani yake.
Ili wapate uhakika usahihi. Yeah.
So nafikiri kwa sasa hivi sitaki kukubali moja kwa moja kama ni kweli Kaoneka amezingiziwa hizo, sababu sina uhakika nayo, lakini
Lakini hata yeye mwenyewe wakati anazungumza hapa anasema kipindi cha nyuma. Kwa hiyo inawezekana labda kipindi cha nyuma kuna mapambano mengine yalijumuishwa ambayo yeye alikuwa hahusiki nayo, ila kwa miaka ya hivi karibuni, na sijui umeanza mwaka gani wa utaratibu wa kupeleka na video, haiwezi kazidi miaka miwili au mitatu nafikiri, si ndivyo?
yeah. Yeah, of course, ingawa yani utaratibu umekuwepo, lakini nafikiri kwa sasa hivi ni kama unakazia, yani sasa ni kama moja kati ya requirement za lazima kwamba lazima
Sasa
taarifa ziambatanishwe na videos ili wale watu waweze kujiridhisha kweli hiki ambacho kimeandikwa kina uhalisia na kuondoa hizo changamoto za forgery kwenye taarifa za mabondia.
yeah.
Nataka nimuulize swali bwana Kaoneka. Umesema moja kati ya sababu ambazo zilikuvutia kuingia kwenye boxing ni mara baada ya kuwa unaona watu wanacheza, walikuwa wanaenda wanaangalia. Ni kitu gani mara baada ya kuingia kwenye boxing sasa, yani unajifunza ngumi kwa mara ya kwanza, kipi ambacho kilikushawishi uamue kupanda ulingoni? Yani kutoka kwenye kujifunza kawaida kama self defense kupanda ulingoni.
Yaani unajua bwana,
Sababu kupanda ulingoni ni maamuzi magumu, mpaka na mimi napanda ulingoni kwenda kupigana.
Yeah.
Hiyo ni maamuzi magumu. Wako watu wanacheza boxing kwa ajili ya self defense hivi na vitu kama hivi. Lakini sasa kwa wewe kipi ambacho kilikusukuma nataka nipande ulingoni nikapigane?
mimi mwenyewe tu uamuzi wangu na ujasiri ulinijaa, sababu nilikuwa natamani kuona rafiki zangu wanapopigana, nilikuwa natamani. Kwa hiyo mwenyewe nikajikuta tu kwamba sasa ngoja na mimi niingie. Na niliingia nikijikajaribu, umeona? Yaani nilipigwa ngumi.
Nilipigwa ngumi mpaka unajua damu ina harufu.
Of course, damu ina harufu.
Sasa nikasikia harufu ya damu.
Kwa mara ya kwanza Ilikuwa ulipigana nani?
Mara ya kwanza. Ilikuwa yani mtani mtani tunafunga kamba tu, unaona. Kwa hiyo nilikutana na ngumi. Alafu nikasikia harufu ya damu kabisa.
Ilitua wapi hiyo?
Hapa.
Kwenye pua.
Kwa mchuzi ukatiririka.
Achana ngumi ya pua kaka.
Kwa baada hapo ilikuwaje? Umerudi nyumbani, sasa umekaa zako kitandani.
Nirudi nyumbani. Kwanza
Ni ushasikia harufu ya damu yako sasa. Nini kitu gani ambacho kilikujia kichwani?
nikasusa kwanza kwenda mazoezini. Nikasusa kwenda mazoezini kabisa nikasi, lakini baadaye nikaenda kuanza tena mazoezi.
Ukaanza tena mazoezi. Wa Shaban Kaoneka huyo. Lakini moja kati ya kitu ambacho sifa yako kubwa ambayo unayo ni wewe ulipopambana na Mwakinyo na ukashinda pambano hilo. Sio kushinda tu, ulishinda kwa KO. Wengi wetu pengine kwa sababu hatukupata nafasi kwa wakati huo kushuhudia au kuona, hebu walau tupe picha halisi. Pambano hili pengine lilikuwa rahisi na gumu kiasi gani kwa upande wako unaopambana Mwakinyo ambaye hivi sasa hizi tunavyozungumza ni bondia nambari 1 hapa nchini?
Ukweli pambano mimi na Mwakinyo, pambano lilikuwa gumu sana. Katika mapambano yangu yote nilicheza, naweza nikasema lile pambano lilikuwa gumu sana. Na nashukuru Mungu mimi nilifanya sana mazoezi ile pambano. Sababu kumpiga kwa Mwakinyo ni mjanja, anakimbia kimbia sana. Kwa hiyo nikaa tu nikamtegea mtego wangu, akaingia mtego wangu. Umeona? Yule nilipiga mpaka akatoka nje ya ulingo kabisa.
We.
Kwanza mimi nilijua kafa.
Ulimpiga?
Akachomoka nje kabisa ulingo, akadondoka nje ya ulingo.
Kwa nini taarifa ngumu? Alitoka nje ya ulingo kwa ngumi au yeye mwenyewe aliamua kutoka tu akatembea zake?
Kwa ngumi, kwa ngumi, kwa ngumi.
Kwa ngumi?
Sababu yule alipiga kwa ngumi, alinipiga mimi kama nikawa nimeshtuka hivi. Alafu yeye akaenda kwenye kamba akawa analeta bobish. Kwa hiyo mimi nikachomoka na right, lakini right kama angekwepa naona mimi ndio ningetoka. Kwa hiyo nilipopiga sehemu hizi, umeona alichomoka hivi.
Kwa hiyo ilikuwa ni body punch.
Akachomoka hivi, yani akachomoka hadi chini. Alafu pale alikuwa chini pale akatulia. Sababu ukitoka nje ya ulingo, ukipigwa ukitoka nje ya ulingo unahesabiwa mpaka 20.
Sekunde 20, sekunde 20.
Kwa hiyo alihesabiwa mpaka 20 bado akatulia pale.
Kwa hiyo hii ni moja kati ya pambano lako. Unaliita gumu, lakini kwa namna ambavyo unatusimulia hapa ni kama unaona kama ni jambo ambalo lilikuwa rahisi. Ilikuwa raundi ya ngapi?
Ilikuwa ya 6.
Raundi ya 6 kwa makamilisha. Ilikubadilisha kiasi gani pengine kwenye career yako ya ngumi au kwenye mchezo huu katika mfumo wako wa maisha wa kupambana? Ilibadilisha kitu chochote baada ya wewe kushinda hapo?
Nilishinda, hamna chochote kilichobadilika.
Hamna chochote kilichobadilika. Unafikiri ni kwa nini? Ilikuwa bado au ni nini ambacho
Inawezekana ilikuwa bado sio riski. Inawezekana ilikuwa bado sio riski. Unaona?
Na of course mimi nina
Lakini ni pambano gumu lilikuwa. Sababu ile pambano lilikuwa ni la ubingwa. Ilikuwa inacheza raundi 10.
PSG. Raundi 10.
Japokuwa hata mkanda sijapata.
Mkanda hujapata?
Sijapewa mkanda.
hii swala bana bidi tumuulize bana, tumuulize president wa PST Mzee Mlundu.
Yaani mkanda hujapata namna gani?
Sasa si hadi si unapigana? Kama msabana pambano ile la ubingwa ile. Umeona? Mkanda upo lakini pale unapanda mkanda hamna. Unaona?
Na wakasemaje ulivyowafuata?
Nimefuatilia lakini sikupata, basi mimi niachana nao.
Kaachana nao. Kwa sababu uzuri kipindi hiki na muda huu na uongozi pia ni mwingine, si ndivyo?
Na uongozi sasa hivi umesimama kwa vizuri.
Uongozi wa sasa hivi uko sawa sawa.
Kama Rais wetu Charumba Barasa yuko sawa.
So unaweza ukajaribu ukaenda pia kufuatilia kuambia bwana kuna 1 2 3 mkanda wangu bwana unahitajika, ilikuwa hivyo, wakaangalia namna ushaachana nayo.
Ishaisha sasa, ishaisha.
Na rais si yupo Mzee Mlundwa, rais wa PST ni Mzee Mlundwa Emmanuel. Yeah, kwa hiyo tumtafute siku moja aweze kutufafanulia sababu zipi ambazo zilifanya.
Lakini na mzee Mlundwa si unajua sikala nyundo.
Of course ni miezi mitatu. Kwa hiyo mitatu ikiisha tutamwalika hapa.
Sasa
Maana tukamwalika mpaka anavunja.
amalize kwanza nyundo, elimu nyundo.
Nyundo ishe.
Pambano lingine ambalo ulistaafu kaka, kono juu, bwana mimi sitaki ngumi tena. Bwana, pambano na nani lile?
Ilikuwa ni dhidi ya Selemani Kilunda Mamba.
Naenda kulea familia.
Bwana, nini kilikukuta?
Wajua bwana, pambano ile waga sipendi kulizungumzia.
Tutazungumza leo mpaka tujue nini shida, nini kilikukuta, yani nini?
Na ilikuwa ni kabla hajaendelea.
Lile pambano, ngoja nikwambie, lile pambano binafsi yani, katika lile pambano lilifanya mpaka kuna watu wangu wa karibu sana wakawa tuelewani.
Yaani unaweza kufika mazoezini hivi. Watu wakikuona unaona wanakaa pembeni. Da. Jamaa yaani kwa sababu nilizingua watu wengi sana. Unaona?
Ulizidiwa lakini.
Uona hisi ile pambano nimepigwa ngumi. Mimi sijapigwa ngumi. Kwa sababu yule
Of course, yani umesikia Kaoneka. Kwenye ile fight kwa round zote ambazo mlicheza, Selemani Kidunda alikudominate, alikutawala. Alikuwa bora kuliko wewe Selemani Kidunda kwenye ile fight. Inawezekana yes, wakati una retire hakukuwa na clean punch yoyote ambayo ilinasa kwenye mwili wako, si ndio? Lakini kuelekea kwenye ile retirement yako tayari ulikuwa ushapata adhabu nyingi sana za Kidunda, body punches za kutosha, head shots za kutosha kichwani. Kwa hiyo inawezekana mpaka una retire ulikuwa ni mkusanyiko wa zile punches za Kidunda ambazo zilikuwa zimetua kwenye mwili wako. Kwa hiyo maumivu ukaona no, mimi siwezi kuendelea, ukaretire, si ndio? Lakini kwangu mimi nafikiri nilikuwa ni fight ambayo Kidunda alikuwa bora kuliko wewe. Kwa mimi nilivyo tazama ile pambano.
Kikweli Kidunda alikuwa bora. Kwa sababu kwanza hata lile pambano mimi nalitoa taarifa. Imebaki kama wiki mbili.
Ah, kulikuwa ni kabla ya wiki mbili.
Kwa sikuwa fiti. Unaona?
Lakini sasa umezungumza kitu hapo kwamba washikaji wako, marafiki zako wa karibu, ulikuwa ukienda hata gym walikuwa wanaona wewe umeleta miyeyusho, unaweza kusema hivyo. Ni kwa nini hasa? Kwa sababu kama kwenye raundi zote ulikuwa umeshindwa kuhimili na Kidunda alikuwa bora, kwa nini wao walikuwa wanahisi kama umeyeyusha?
Sasa unajua kila mtu na nafsi yake mwenyewe anavyofikiria.
Au na lenyewe kaka,
Hakuna kitu kama hicho.
hii ulipambana.
Hamna ile pambano imetokea, iliyotokea basi haikuwa riziki.
Sawa, lakini sasa unajua kumaliza kwenye pambano ni jambo moja. Sawa, kutangaza kwamba wewe unajiengua na kukaa kando kwenye ngumi ni jambo lingine. Nini ambacho kilikuja akilini kwako ukasema mimi najitoa kwenye ngumi kwa wakati huu? Ni nini hasa?
Pale nilipotoka yale maneno yalikuwa ni ya hasira.
Hasira.
Yaani hasira kuona da, mbona nifanye hivi? Umeona? Kwa hiyo nikaongea yale maneno kwa hasira tu. Umeona? Kwa hasira na kwa uchungu yani nikaongea, lakini mwenyewe baadaye kama siku ya pili yake hivi nilikaa nimejilomu sana kwa nini nimeongea maneno hayo? Umeona?
Yeah.
Yes, na kwa nini ilikuchukua muda mrefu sana
Pole.
kuamua kurejea ulingoni? Yaani mara baada ya kustaafu, kwa sababu umesema ulijilaumu mara baada ya kuamua kutangaza kuacha ngumi, sio? Wale ya kawaida tulitarajia kuona Kaoneka angerejea mara moja baada ya ile kauli yake, yani angetengua kauli yake mapema. Lakini ilikuchukua sio chini ya mwaka mmoja, miaka miwili au mwaka mmoja na nusu kutangaza kurejea kwenye ulingo. Kwa nini ilikuchukua muda mrefu sana kabla ya kutengua kauli yako ya mwanzo kustaafu masumbwi?
Ya ni kweli. Unajua kilichofanya nirudi kwenye ngumi. Sasa hivi ngumi zina heshima. Umeona Kaoneka kapigana juzi, lakini Kaoneka apita mitaani sasa hivi. Hata watoto wadogo Kaoneka yule. Kwa hiyo ile unapata faraja. Unaona? Ya kuna kitu faraja unapata da, kumbe na mimi sasa hivi kidogo nishakuwa star star. Umeona? Kwa hiyo mwenyewe unajisikia alafu kuonekana.
Ndio kitu.
Tunashukuru sana Azam. Azam kikweli mnatufanya tunakuwa na heshima sasa hivi mabondia, kwa sababu zamani kulikuwa tunaonekana bondia wauni. Lakini sasa hivi Azam yani mmetutengenezea kitu ambacho sisi wenyewe kinatufariji.
Bwana Kaoneka, unaonekana una ngumi nzito sana. Ndo silaha yako hiyo au ni kitu gani ambacho unajivunia wewe kwenye kupigana kwako?
Mimi kikweli mimi nina ngumi nzito. Mimi nina ngumi nzito kama ikikukuta na ngumi inaitwa Mwazange, ikikukuta
Mwazange ndo nini kaka?
Inahitaji ngumi.
inaitwa Mwazange.
Mwazange.
Mwazange ndo ipi hiyo? Hebu yani ya namna gani yani?
Hiyo Mwazange. Hii.
Mwazange.
Inaitwa Mwazange ikikukuta.
Uliompiga nayo Mandonga ilikuwa ni ipi?
Mandonga alikutana na hii. Hii Mandonga alikutana na Mwakizaro. Hata kuna hii Mwazange.
Na mimi
Mbona kama jina ya watu? Hebu kwanza. Mbona kama jina ya watu? Hebu tuambie maana yake ni nini? Hii Mwakizaro, hii Mwazange. Yaani maana yake ni nini? Ni majina kama majina ya watu.
Yaani haya ni majina sehemu ambazo mimi nimekulia nilipotoka.
Ulikotoka. Kwa hiyo hii
Hii Mwakizaro, hii Mwazange.
ndio alikutana nayo nani?
Hii ndio alikutana nayo Karim Mandonga.
Karim Mandonga.
Mimi ninavyojua kwenye boxing kila bondia huwa anakuwa na silaha yake kubwa. Kwenye boxing tuna aina kuu nne za ngumi, sio? Basic punches ziko nne. Kuna jab, kuna close, kuna hook na uppercut, sio? Kila bondia yani kwenye package yake huwa anakuwa na ngumi yake ambayo ndio silaha yake kubwa. Mwingine left hook yake au right hook yake, mwingine anakuwa na uppercut kali. Kwako wewe kama Shabani Kaoneka, ngumi yako hii, I mean, ni ngumi gani ambayo kwako wewe huwa inakuwa ni silaha kubwa kwako kwenye ulingo kati ya hizo ngumi nne, hizo basic punches nne?
Mimi na ngumi hii moja right. Hii ikikuta hii.
Right.
Kwa hiyo ni close yako ndo ngumi hatari zaidi kwenye package yako.
Na yule jamaa kama ngumi ingemkuta hii.
Ingawa kwenye ile pambano kati yako dhidi ya Mandonga, nakumbuka ngumi ambayo ulikuwa unaitumia sana ilikuwa, of course ulikuwa unatumia right hiyo close yako, lakini pia kuna muda ulikuwa unatafuta fursa ya kutumia uppercut yako, lakini bahati mbaya ikawa ina miss.
Watanzania.
Nilikuwa naona hicho kitu. Akiingia kwenye punching range unampiga uppercut, sema kazi na miss, zina miss. Ni kitu gani ambacho uli notice kwa Mandonga na ukaamua kuanza kuitumia sana uppercut ya mkono wako mbele kujaribu kumcounter yeye?
Mandonga anacheza akiwa open guard. Umeona? Haeki guard. Alafu sio mjanja. Unajua mimi sinaona mimi mjanja mimi. Mimi naweza hata nikashusha mikono hivi chini. Lakini kichwa changu hivi kukipiga. Kufanyika kwa sababu mimi mjanja sasa. Hasa vitu hivyo Mandonga hana. Kwa hiyo nikajua kabisa kuna mtisha. Sasa zile kati zilikuwa zinamkosa, lakini kama zilikuwa zinampata ilikuwa hatari.
Zilikuwa zina miss nyingi, zilikuwa zina miss. Na nilikuwa nawaambia ndugu zangu akina Gilbert na Dullah Mbabe pale, alikuwa anatumia sana uppercut ya mkono wake ambaye nyingi zilikuwa zina miss, zina miss, zina miss. Kwa kama zingine zinampata, na kwa nature ya kirefu cha ndugu yangu Mandonga, nafikiri pengine ungekuwa na knockout ya mapema sana.
Ilikuwa hatari.
Na kwenye hiyo hiyo fight niligundua muda mwingi ulikuwa unatumia counter punches sana. Ulikuwa unamwacha akija akifanya yeye shambulizi ndio unamcounter either kwa left hook kama hiyo uppercut. Kwa nini uliamua kuwa counter puncher zaidi kwenye ile fight?
Udhaifu wa mikono yake. Yaani mikono anatoa kwa yule sana beba nondo, kwa mikono ile inatoa inaonekana.
Ni mikono mizito.
Kwa hiyo akipiga mimi napandisha ngumi juu.
Okay, na alikuwa akipiga anachelewa kurudisha kwenye guard position. Kwa hiyo ukawa unaona hizo opening, so counter counter.
Yeah.
Kwa nini
Naam, endelea Aida.
hizo counter punches hazikufanikiwa sana kwenye hizo raundi tatu za kwanza, mbali na kuwa makosa ya Mandonga alikuwa ni yale yale? Kwa nini ulikuwa una miss sana?
Mandonga mimi nilikuwa namlinda. Mimi hata nikitaka kumpiga raundi ya kwanza ningempiga. Sema nilikuwa namlinda. Nilikuwa namlinda kwa sababu kuna watu walishanisisi, lakini nikaona ngoja nimwache kwanza naye asogee sogee kidogo.
Na mara baada ya ile raundi ya kwanza kuisha, papu imekwisha. Ulimgundua Mandonga ni bondia wa aina gani? Yaani raundi ya kwanza imeisha, pap, unarudi kwenye kona yako kwa bwana Mbaruku Hel. Kwenye kichwa chako ukawa umepata picha gani ya Mandonga, ni bondia wa aina gani baada ya raundi ya kwanza?
Nikajua bondia yule Mandonga, nikajua Mandonga muoga. Nikajua kwanza ni muoga ngumi.
Mwoga.
Mwoga wangu. Lakini wewe kwa nini ulienda kwa kocha mwingine?
Hataki kupiga.
Au ni mwalimu wako? Maana
Mbaruku Hela.
kwa ambaye ni mwalimu wa Magambo Christopher. Magambo Christopher ambaye ndo alimpiga kwa mara ya kwanza pia Mandonga.
Ambaye maskani alimpiga Mandonga mwezi wa tatu. Na maskani ya Mbaruku Hela ni Gongo la Mboto. Wewe maskani yako ni Mbagala. Kwa nini uliamua kutoka Mbagala kwenda kutrain kwa Mbaruku kule Gongo la Mboto?
Pale mwalimu wangu alikuwepo. Umeona, na lakini Mbaruku alitoka kuamua kunipa support kwa sababu Mbaruku naye
Kwa sababu kwa la kwanza alimtandika, kwa akaja kukupa mbinu nyingine.
kaja kunipa mbinu. Nashukuru mnafanya vizuri, lakini mwalimu wangu naye Mbaruku aliniongezea kitu kikubwa sana.
Alikuongezea kitu? Alikwambia nini?
Alikuwa na vile alivyokuja Mandonga alikuwa yeye ananielekeza, bwana umeona unapokuja hivi, cheza hivi, cheza hivi, cheza hivi, cheza hivi.
Nakumbuka kwenye moja nimemsikia mahali alikuwa akizungumza Kaoneka, anasema mara baada ya raundi ya kwanza kuisha alijilaumu sana, kwa nini nimefanya mazoezi magumu kiasi hiki wakati bondia huyu ni mwepesi. Nimesikia kusema ulikuwa unaongea hicho kitu.
Yeah, ni kweli. Unajua katika mabondia ambaye alinitisha Mandonga alinitisha mikwara yake.
Alikutisha na nini sasa? Kitu gani? Kwenye nini? Maneno au zile ukiangalia zile clip zake?
Maneno zile klipu zake, maana kapiga mti wa yaani hapa kama mkubwa kama mwanangu naenda kufa sasa ndio.
Uko na dai balai. Alafu ulingoni.
Hapo ulingoni kaja kugundua kwamba ni bondia ambaye kumbe kelele tu, hamna kitu chochote.
Pamoja na yote, ni kama huu ni muda wako sasa, huu ni wakati wako ndugu yangu. Unamhitaji nani zaidi saizi? Unatamani upambane na nani kwenye
Unajua mimi ni bondia.
tuitie mtu hapa, tuitie mtu.
Tuite mtu hapa.
Yaani sisi unatamani nani unamuona kwa anatakiwaje kwenye reli kaka? Kwa bondia mkubwa bwana.
Ya, sawa, mimi
Tupe, mwite mtu kaka. Sisi tunapenda mpigane.
unajua wengine ukiwataja wanakuwa wanakasirika, wanajenga
Wewe wataje, wewe una hasira ya nini? Sisi tunachokihitaji, wewe si bondia. Kazi yako nini?
ngumi.
Kupigana? Na mabondia si wapo nchini? Tuitie kaka.
Mimi bondia yote bwana.
Bwana unaharibu, unaharibu bwana, unaharibu.
Wewe nimekusikia mahali bwana. Huyu bwana nimemsikia mahali.
Ngoja aseme mwenyewe wala asiseme. Tutajie kaka tunayemhitaji. Azam TV kazi yetu. Tunapenda ngumi na Watanzania wanapenda ngumi.
Wewe ukimtaja sisi tutafanya mipango.
Kaka, kuna mtu unaona kabisa mimi wewe namtamani nipambane naye kweli kweli. Kaka, muite. Kamera hiyo hapo.
Kwa sasa bwana kuna bondia mmoja anaitwa Paulo Kamata.
Ha?
Paul Kamata.
Paul Kamata, ambayo Paul Kamata fight yake ya mwisho nakumbuka alipigwa knockout mbaya raundi ya 7 na Selemani Kidunda ambaye ni mbabe wa bwana Kaoneka. Na huyo Kamata zamani alikuwa anafanya mazoezi kwenye gym ya Mbaruku Heli Gongo la Mboto. Ingawa sasa ametoka. Kwa nini Kamata?
Kwa nini Kamata? Kwa sababu anaongea sana. Alafu nishamsikia maneno yake.
Alishakuita. Alishakutaja taja.
Alishaniongelea sana. Kwa hiyo sasa hivi nikimpata yule.
Na wewe kazi yako watu wanaongea ongea sana wanataka kuwapa discipline.
Au Mbaruku Heli kakutuma, maana Mbaruku Heli alikuwa ni mwanafunzi wake Kamata, kika akamkimbia.
Akaondoka.
Kwa hiyo sasa Mbaruku Heli akamwambia bwana tumtafute Kamata.
Hamna. Wala sijaongea na swala hilo mimi. Sijaongea naye swala hilo. Sema mimi yule kipata yule Kamata itakuwa vizuri sana.
Hebu mwambie Kamata kwanza.
Kamata anakuhitaji. Hii ngumi ya Mwazange hii inakuhitaji.
Mwazange baba. Afu huku hatari hiyo.
Zaro.
Bwana, tupo na Shaban Kaoneka tukiwa tunakamilisha na tumezungumza naye mambo mengi sana hususan maisha yake, lakini vile vile akiwa ulingoni namna ambavyo huwa anapenda kupigana, lakini sifa yake kubwa amekwambia yeye ana ngumi nzito na inaonekana kabisa ukiangalia namna ambavyo huwa anatupa punch unagundua kabisa huko kwamba ni bondia ambaye ni hatari zaidi, na hata kama pengine kuna mabondia, huyu ni bondia ambaye pia anacheza kwa style tofauti tofauti, ana uwezo wa kuja yani kusogelea, lakini vile vile ana uwezo wa kukaa mbali na wewe. Kwa ni moja kati ya mabondia ambao ni wazuri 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 sana tulionao hapa nchini Tanzania. Kaoneka, sisi tunashukuru sana kwa kuwa na wewe, imekuwa time nzuri sana na kila laheri, kwa sababu ushamwita hapa bwana Paulo au Paul, pengine tusubiri, lakini mengine mengi mazuri yanakuja, au sio? Tukuachie hizi au? Bwana, nimeambiwa kwamba ukija pale Mbagala stendi na kukuta pale. Wewe unafanya nini pale?
Stendi pale unanikuta. Pale stendi. Mimi si kazi yangu stendi bwana.
Stendi unafanya nini? Sawa, stendi kuna shughuli nyingi.
Pale nipo kama security tu. Pale.
Security au ni mtu ambaye au mambo ya usafirishaji?
Ndio usafirishaji.
Mambo ya usafirishaji. Kwa hiyo magari ambayo wanaenda Mtwara, magari hapa hapa Dar es Salaam, magari gani?
Magari yanaenda mkoani.
Magari ambayo wanaenda mkoani. Wewe ni dereva ni una leseni ya udereva au
Leseni sina ila kuendesha najua.
una leseni, unaendeshaje gari wewe? Wewe sio dereva kama una leseni.
Mambo hajakaa sawa mzee, hajakaa sawa vitu vyote vinapatikana.
Kwa pale Mbagala mimi nikija nikitua tu sumu hailambu yuko wapi? Bwana, gari ya kwenda mkoa gani? Hebu tuambie, hebu waite kama unatuitetea watu basi ambao unataka tusafiri. Ndio nimefika pale mimi abiria.
Pale kama
Maana kuongea sasa shida, tunataka nijue unaongeaje?
gari karibu bwana, unaenda wapi abiria? Bwana naenda Mtwara.
Mtwara kaka.
Twende pale gari ile pale. Yupo pale rafiki yangu bwana Mayungwa.
Bwana, sawa. Bwana ndugu yangu, moja kati ya shughuli ambayo wanaifanya ni pamoja na shughuli ya usafirishaji. Kama unasafiri kwenda mkoani, ukienda pale Mbagala unamkuta. Sasa hizi kasheshe ukimwona Kaoneka yule, watu hawakuogopi kwa sababu wanajua bondia.
Watu lazima waniogope.
Watu wengine.
Sasa kwa nini wasiniogope wakati bondia? Tena mimi unajua na gari fulani nazisimamia zinaitwa The Game. Tataji wangu mzee wa mali huyo. Bosi wangu hatari.
Hatari. Huyo ni bosi wako mwenyewe. Bwana, shukrani sana. Asante sana Shaban Kaoneka. Asante kwa kila mmoja ambaye anafuatilia.
Asante sana.
Mpaka wakati mwingine tutakuja kushuhudia mambo mengi mazuri kwenye VitasaNjeYaUlingo.